Ndugu zangu, lazima tuzungumzie na lazima tukumbushane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema maneno hayo, waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema. Ni kina nani hawa? Bila shaka ni wake zetu, ni wanawake ambao kwamba twawachukua majumbani kwao kwa wazazi wao, waende wakakae na sisi. Hawa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa wasia huu, waashiruhunna bil ma'ruf, na ndio wasia uliopewa wewe bwana harusi, lakini ukausahau. Na vile vile ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira, istawsu bin nisa'i khaira, usianeni wema, usianeni khairi juu ya wake zenu, usianeni khairi juu ya wake zenu. Na katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, istawsu bin nisa'i khaira ittaqullaha fin nisa, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wake zenu, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah, kwa hakika nyinyi mumewachukua kwa dhamana ya Mwenyezi Mungu na amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, na mkahalalishiwa wanawake hawa kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo huu wasia tunaozungumza pale ulipokuwa mbele ya kadhi na shekhe aliyokuozesha akakupa wasia huu. Sasa huu wasia umesahaulika na wengi. Wasia huu almuashara bil ma'ruf wa kwanza, hii ni sehemu ya kwanza, manake wasia umegawanyika sehemu mbili, imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan. Kwenye hiki kipande cha kwanza, kushikana kwa wema, kukaa na mke kwa wema. Huu ni mlango mkubwa ndugu zangu katika iman, ambayo unazungumzia huququ zawjati ala zawjiha, haki za mke juu ya mume wake, mambo anayoyapaswa au anayopaswa mwanamume kumfanyia mke wake, na ni mlango mkubwa, haziwezi kutosheleza khutba za mimbari kuzungumzia haki hizi. Lakini leo nitagusia baadhi ambazo limekuwa ni kero kubwa katika majumba, imekuwa ni tatizo katika ndoa leo, maisha tunayoishi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadith, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye munamridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Sasa leo wengi ambao wanataka kuingia katika maisha ya ndoa wamekuwa wakijivisha nguo ambayo kwamba si yao. Wanaokabili kwenye ndoa, mtu anataka kuingia katika ndoa, labda alikuwa ni jangili na muhuni mkubwa, lakini ameona kwamba hakuna njia ya kuweza kufanikiwa na hili analolitaka, akaanza kujipakapaka mavazi ya tabia. Lakini huyu alikuwa sio, hana mwendo huu, ni mtu ambaye kwamba tabia zake ni mbovu, ni mtu ambaye kwamba hana akhlaq. Lakini haya huja kuthibitika baada ya siku chache, baada ya miezi michache wanapoingia katika ndoa. Imekuwa leo ndoa hazidumu hata zaidi ya miezi mitatu, zingine miezi sita, zikipata siku nyingi basi ni mwaka. Kumbe ni yule jamaa ambaye ilikuwa kila mtu anayeulizwa husema ni khamsa salawat. Imekuwa leo ndiyo sifa ya udanganyifu. Nani aliyekwambia anaingia msikitini basi ule uhuni wake na uchafu wake na bangi zake huja nazo hapa msikitini? Kila anaingia msikitini ni mwema hapa ndani, lakini khamsa salawat haziwezi kwenda kumsaidia yule mwanamke. Ndiyo Ibn al-Qayyim rahimahullah wakasema fi Madarij Salikin, ad-dinu kulluhu akhlaq, dini ndugu zangu yote ni tabia. Ad-dinu akhlaq, faman zada alayka fil khuluq Yule ambaye kwamba atakuzidi wewe katika tabia mzuri, katika muamala mzuri, faqad zada alayka fi din, basi huyu ndiye aliyekuzidi katika dini yako. Sasa tunapokwenda majumbani, mwanamke anapokuja kuposwa, wazazi imekuwa hatuangalii ni nani yule aliyekuja kuposa na alikuwa ana muamala gani, alikuwa ni mtu wa aina gani huko nje, alikuwa ni mtu akiamiliana na watu vipi. Tumetosheka baada ya siku mbili yeye kujua amelenga kwako, akaanza kuvaa makanzu, akaanza kujificha msikitini, na kile anayeulizwa, mashallah, yule hatoki msikitini. Ya akhi, nani alikwambia anayekaa msikitini ni mwema? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alifukuza watu msikitini. Huyu akiwa yeye kazi yake ni kukaa msikitini, hufikirii mtoto wako atakwenda kula nini? Yaani twaona mtu kukaa msikitini ndio dini kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tumeifahamu hii hadithi kwa ufahamu huu, basi ni makosa. Mtume aliposema idha atakum idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakayewajia nyinyi, atakapoposa kwenu mtu ambaye munamridhia dini yake. Kwa nini kutajwa mawili hapa, ad-dinu wal khuluq? Ilikuwa yatosha kusema dini yake, lakini wanavyoni wakasema dinahu ni diyanatahu, kwa maana huyu mtu ajulikane anao Uislamu. Manake hatuwezi kumwozesha binti wetu mtu kafiri, mtu haswali. Lakini pia haitoshi kwamba yeye yuwaswali akiwa tabia zake ni mbovu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akaongeza wa khuluquhu, ni muamala wake, muamala wake na watu. Huyu mtu alikuwa na muamala gani? Lakini hapa wengi ndipo tunapofeli. Sasa pale wanapoingia hawa katika maisha ya ndoa, tunakuta ni mitihani.